Dawa ulitumia kwa muda gani?
Nimeanza kutumia tarehe 26. Nilikuja hapa tarehe 25, nimeanza kutumia tarehe 26. Hata mpaka hivi leo ndo nimemalizia.
Leo.
Jana jioni nimemalizia ile 4A9, vile vichupa vitano. Na vile vichupa naona kama vimepimwa kile kifuniko kimoja wiki moja, kile kichupa. Na ile chai ile nini ile bado imebakia kidogo haijaisha.
4A5.
4A5 na hii nyingine hii hapa. Bakia kidogo sana, yani kidogo tunafikiri kama vya siku mbili tatu.
Grupu lako la damu ni grupu gani? Grupu lako la damu ni grupu gani?
Kwa sababu sikumbuki. Mara mwisho nafikiri kwa group B.
Mara ya kwanza ilikuwa ngapi?
Sikumbuki mara kwanza, mara mwisho nakumbuka ni muda kidogo niliambiwa group B. B A C B nini, lakini sina uhakika sana.
Ikitokea umepata mstari mmoja, kitu gani unaweza ukajifunza? Ikitokea umepata mstari mmoja, kitu gani unaweza ukajifunza?
Nitachojifunza ni kwamba hakuna kinachowezekana, lakini nitamshukuru Mungu, lakini kuwa makini zaidi kwa sababu haya matatizo sifikiri ni masiara, yani acha kabisa. Lakini kwa kweli toka nimetumia hizi dawa kuna hali nimeiona. Kwanza mwili ulikuwa umechoka. Kwanza nilikuwa nimekonda konda kabisa, yani ilikuwa haiko siko vizuri.
Lakini kwanza nilitokewa na vipefika kama vinatoka vyekundu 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 vyekundu. Yaani nilipata shida yani mpaka yani nilikuwa yani kuna siku yani misuli hii inauma utafikiri mtu yani labda kwa sababu sijajua, lakini aisee ninaona ni tabu sana. Kwa kifupi tu nilivyoona tabu sana. Na mke wangu mimi sijampima, lakini jinsi nilivyokuwa naumwa mimi najisikia mwanzo naye kaanza kuumwa anaumwa hivyo hivyo, yani amepungua, namuona zile zile. Mshawishi wewe bwana, tumia tu dawa hizi za tibu maradhi mengi mwilini kama upo. Sijaenda naye hospitali kupima, na mimi ile dawa kaanza kutumia leo asubuhi. Nilizochukua jana zile. Na hapa nimemkwepa kweli nisikutane naye mpaka niliamua nitoke. Nimkwepa. Fanya vipi? Nasema nilifanya naumwa kabisa. Yaani nimejikwepa akasema nisije nikamletea matatizo zaidi na mtoto nikamwambia bwana mtoto sasa alikuja kusoma mtoto asema nimwachishe kunyonya. Miezi miwili iliyopita. Yakawa ameonyesha kiubishi ubishi. Sasa nikiwa sasa nimwachishe bila sababu mtoto ana mwaka mmoja na miezi 4. Sasa mtoto hana shida, wewe muachishe bwana. Unaona mwenyewe unajisikia. Unaona nini? Kwa nini muachishe? Kwani kuna nini? Yaani hiyo ndio ilikuwa inanipa shida kidogo. Kamwachisha, lakini wakati mwingine alikuwa kama akisumbua namnyonyesha. Yaani sasa nikawa naomba Mungu tu sasa hii mtoto sijajua itakuwaje. Hapa juzi juzi naye aliumwa mtoto kama wiki 3 zilizopita, lakini naona sasa hivi kama kutulia, sasa sijajua itakuwaje. Wala namna kumwambia mimi nina shida hii, yani sikuweza kumwambia. Kwa sasa hivi hajui.
Sasa mimi nakupa miezi miwili. Miezi miwili, baada ya miezi miwili tukipima tukipata negative, basi mimi nawe tutakuwa mshahara, yani mkataba wetu umeisha.
Miezi miwili.
Sasa hivi negative nzuri, lakini nakuongeza tena miezi miwili. Mshukuru Mungu sana.
Ya, sasa hapo kushukuru Mungu. Yaani.